Mwinyi hakutegemea kuwa rais. Watu walipendekeza jina lake baada ya mjadala mkali wa majina kukaimu urais. Mwalimu Nyerere akatafuta mtu mmoja kumaliza mjadala. Nyerere alimwamini sana Sheikh Thabiti Kombo. Wakati wa mkutano, Kombo alikuwa amelazwa KCMC kule Moshi. Nyerere akamtumia ndege aje Dodoma, akamwomba ushauri nani akaimu urais. Thabiti Kombo akasema twende na Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi akakaimu urais. Machi 10 mwaka 1984, NEC ikakaa kujadili majina kwa ajili ya uchaguzi maalum. Majina yalikuwa mawili tu, Sheikh Idris Abdul Wakil na Mzee Mwinyi. Sheikh Abdul Wakil akaomba jina lake liondolewe, Mwinyi akabaki na ndiyo akawa rais wa Zanzibar hadi mwaka 1985. Jina la Mzee Ruksa lilianza pale Mwinyi alipopandisha mishahara ya wafanyakazi wa Zanzibar. Sekta binafsi ikaruhusiwa kuingiza chakula Zanzibar, kukawa na usafiri rahisi kwa umma, zile chai maharage zilianzia hapo na ruksa nyingine kibao. Mwaka 1985 Mwalimu Nyerere aliamua kung'atuka madarakani. Kulikuwa na majina matatu: Mwinyi, Dr. Salim Ahmed Salim, chaguo namba moja la Mwalimu Nyerere, na Mzee Rashid Kawawa. Kawawa alijiweka pembeni bwana. Dr. Salim Ahmed Salim akakumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa wajumbe wa Zanzibar. Mwinyi akaja kushinda na kuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasemekana Mwalimu Nyerere alimpinga Mzee Ruksa. Ni kweli kwamba Mzee Mwinyi hakuwa chaguo la kwanza la Nyerere, na hii kaeleza mwenyewe Mzee Mwinyi enzi za uhai wake, lakini hakumkataa. Mwinyi anasema Nyerere angeamua kuzuia Mwinyi asiwe rais, angeweza, hasa kwa kutumia kofia yake kama mwenyekiti wa CCM na nguvu yake ya ushawishi. Kwa ufupi, Nyerere alikuwa na chaguo lake, lakini alikubaliana na mawazo ya wengi. Alimnadi Mwinyi kwenye uchaguzi, alimpa ushirikiano katika uongozi wake. Kuna nyakati walitofautiana kimtazamo, mfano kwenye mtizamo juu ya mauaji ya Rwanda na mwaka 1994 hotuba ya Mwalimu Nyerere kwenye siku ya wafanyakazi huko Mbeya. Kuelezea heshima yake kwa Nyerere, Mwinyi anasema huwezi kufananisha mlima Kilimanjaro na Kichuguu. Kama wangeshindanishwa, Mwinyi alijiona kuwa kichuguu mbele ya mlima Kilimanjaro. Mwinyi ni muungwana asiye na makuu, mfano halisi wa kuinuliwa kutoka mavumbini kwenda juu sana. Rest in peace Mzee Mwinyi. RIP Mzee Ruksa. Pumzika kwa amani Mzee Ruksa.
Lachi Singa Company Limited Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na vifaa vya maji kwa bei ya jumla na rejareja wilayani Kaliua mkoani Tabora. Kama una ujenzi usisite kufika Lachi Singa Company Limited, kwani tutakuhudumia vifaa kuanzia ujenzi wa msingi wa nyumba yako mpaka jengo litakapokamilika. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769900744 au 0783212176.